Mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji EWURA imetangaza bei kikomo za bidhaa za nishati ya mafuta hapa nchini kwa mwezi Machi, ambapo zitaanza kutumika kuanzia siku ya Jumatano ya Machi 2, 2016, ambapo bei za rejareja za petroli, diesel na mafuta zikiwa zimepungua. Tupate taarifa zaidi kutoka kwake Dorcas Remos Mtenga.
Akizungumza na waandishi wa habari, mkurugenzi mkuu wa EWURA Felix Ngamlagosi amesema hakutakuwa na mabadiliko yoyote ya bei za mafuta ya petroli na dizeli kwa mkoa wa Tanga kwa mwezi wa Machi, kwa kuwa mkoa huo haukupokea mafuta mapya kupitia bandari ya Tanga katika mwezi Februari 2016.
Mafuta ya dizeli kwa ajili ya Dar es Salaam, bei inayoruhusiwa kuuzwa si zaidi ya shilingi 1436 kwa lita. Kwa mafuta ya taa bei kikomo kwa Dar es Salaam itakuwa shilingi 1465 kwa lita moja, na mafuta ya petroli bei kikomo ni shilingi 1811.
Na wakati huo huo, mamlaka ya udhibiti wa huduma za nishati na maji imeanzisha mchakato wa kupata maoni ya wadau ili kujua uhalali wa maoni ya mapendekezo ya bei za huduma iliyoyapokea kutoka TANESCO, ambapo pendekezo hilo la wastani wa badiliko la bei za umeme ni asilimia 1.1 kuanzia mwezi Aprili mwaka 2016 na asilimia 7.9 kuanzia Januari mosi 2017.
Na kwa kifupi, maombi hayo ni kupunguza bei kwa kiasi cha asilimia 1.1 kuanzia tarehe 1 mwezi Aprili mwaka 2016, na pia ipungue tena kwa asilimia 7.9 ifikapo Januari mwaka 2017.
Aidha, mkurugenzi huyo mkuu amesema kuanzia mwezi huu bei kikomo za mafuta kwa eneo husika zitakuwa zikipatikana kupitia simu za mkononi kwa kupiga namba *152*00# na kisha kufuata maelekezo, huduma ambayo ni bure kupitia mitandao yote ya simu za mkononi hapa nchini. Kutoka Dar es Salaam ni Dorcas Remos Mtenga wa Channel 10.